Jioni hii. Uyoga kwa kawaida humea wenyewe mashambani huku ukiwa kitoweo kwa wengi. Mwalimu mmoja mstaafu katika eneo la Majengo, kaunti ya Vihiga, hata hivyo, amegeukia kilimo cha kisasa cha uyoga aina ya oyster kwa kutumia vijiti vya ngano anavyosaga, kuweka majini na kisha kuchemsha na hatimaye kupanda ndani ya chumba chenye kiza na kuvuna kwa muda wa majuma kati ya 6 na 8. Alexcy Mzane anasema hatua yake ilichochewa na udongo wa mashamba eneo la Vihiga na ari ya kujaribu sana kilimo mbadala. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Hivi vya ngano ndivyo malighafi inayotayarisha watakakopanda mbegu za uyoga. Hatua ya kwanza ni kusaga vijiti hivi kwenye mashine hii spesheli ili kuwa laini zaidi, na kisha baadaye kuchanganya na maji katika mitungi hii kwa saa 4 hivi. Vinapoloa maji, vinawekwa kwenye kichungi hiki kwa dakika kama 30 na kisha kupakiwa kwenye karatasi hizi. Hatua inayofuata ni kuweka kwenye mapipa haya yaliyo kwenye moto kwa saa nyingine 4 ili kuchemshwa kwa mvuke.
We are using wheat straw. We get the wheat straw, cut it using that machine. We chop it in small sizes, which can be made soft by soaking it in the water. We soak it for about 4 to 5 hours. When it is soft, we remove it. We drain the water. After draining the water, we pack it into mushroom bags for growing. We put in, we add on soya, wheat bran, and lime, agriculture lime. These are to protect the substrate from any other bacteria which could grow there. After we've done that, we take it to steaming. We steam it in the drums. We put some kind of table, a table where we sit it. We don't put it in water, we steam it.
Ndani ya mapipa haya yaliyo na joto, mbao husindiliwa chini ili paketi zisiguze chini. Baada ya saa 4, paketi hizi zinatolewa na kupewa muda wa kupoa na hatimaye kupanda mbegu za uyoga. Hapa paketi hizi ziko tayari kupelekwa kwenye chumba spesheli cha uyoga.
This is the incubation room, dark room, growing room. We put the bags. After putting in the seeds, after spawning the bags, we bring them to the dark room. They will stay in the dark room for a minimum of 3 weeks, but depending, some of them may get ready before they get to 21 days. The seeds we have put, the seeds travel, the mycelium travels until the bag becomes white. We'll see that later. So when it is all white, it means it is ready for fruiting. We keep it here and we maintain a temperature of between 23 to 20 so that they can be able to germinate. They need a hot, dark room.
Nyuzi joto hapa wenyewe wanasema ni sharti zidhibitiwe, la sivyo uyoga ukose kuota. Chumba hiki si cha mwisho, bali kile kinachojulikana kama growth room.
In the growing,
Hapa paketi hizi zinawekwa kwa siku 21 na hutobolewa ili uyoga unapoota upate mwanya wa kujipenyeza nje. Hatimaye maua ambayo ndiyo uyoga wenyewe sasa yapo tayari kuvunwa. Chumba chenyewe kutokana na joto ni sharti kinyunyiziwe maji mara 2 au 3 ili kupunguza joto.
When we get them from down there, from the dark room, from the incubation room, sometimes some of them have already started sprouting. But within a week, they have gotten to the stage of harvesting. This we have already harvested before. So now they are ready for, this is the second harvest which we have. They keep on growing. Once you have harvested, it takes you about 3 to 4 days before the next one comes out.
Watering is used for cooling the room because mushroom need a cool environment, does not need the hot sun. So the reason why we normally do the watering, we use a spraying can. So we just have a pump and we just spray down on the floor so that the water can keep the room cool.
Mavuno ya kwanza si ya pekee, ila mkulima anaweza kuvuna akirudia rudia kwa muda wa kati ya majuma 4 na 8.
We normally just dry normal drying on the using the natural sun. But we have machines which normally we can also use for drying. We haven't reached that stage of buying the commercial machines for drying, but the moment we use only the natural way of drying. It takes about 4 days to dry. And when they're dry, They weigh less. If you get 1 kilo here from here, the fresh, might get maybe 200 grams from that. So the price of that, if you get 1 kg, is almost like 6 kg of this one of the fresh.
Kilimo hiki kulingana nao walichochewa kutokana na udogo wa mashamba eneo la Vihiga na ari ya kujaribu kilimo mbadala. Utafiti aidha unaonyesha utumizi wa uyoga aina ya oyster waweza kuzuia maambukizi ya magonjwa kama vile saratani, selimundu na kudhibiti shinikizo la damu. Alan Ochanda, KTN News.
Na mtazamaji, taarifa ya Alan Ochanda ndiyo inayotu